Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ikiwa wewe ni kama somo lakini pia mwalimu na mshauri kuhusiana na masuala haya ya mahusiano, tuanzie kwanza kwenye nini maana ya ndoa au ndoa ni nini hasa?
Ndoa ni mahusiano. Ni mahusiano kati ya watu
Wawili.
Wawili.
walokutana na kukubaliana, na pia wakapeleka dokezo kwa wazazi, na pia wakafanya taratibu zote za ndoa zinazofuata.
Sawa. Ndio.
Ndio maana ya ndoa.
Okay.
Lakini ndoa sasa hivi naweza nikasema watu wote wachache waliobaki wenye ndoa wengi hawamchi Mungu. Kwa sababu mfano kwa wenzetu wa Kristo wanakwenda kanisani miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Anasoma ndoa. Akishapata ndoa ndani ya miezi mitatu, ndani ya mwaka mmoja miwili, ndoa imefanya nini? Imevunjika.
Imevunjika.
Au miaka 5, miaka 10, ndoa imefanya nini?
Imevunjika.
Kwa sisi Waislamu ndoa zetu ni ngumu, ila watu wao wanajua ni rahisi. Kwa sababu neno talaka si huwa tunalizungumza, kwa sababu Mungu anajua kwamba hawa binadamu kuna siku watatofautiana, na ikibidi kuachana waachane kwa wema. Kwa hiyo ndoa, shekhe anapofungisha ndoa, neno hilo lazima litamke, japo linamkera kulitamka, lakini anafanya nini? Analitamka kwa sababu anajua binadamu hawakukamilika.
Natamka.
Kuna siku wanaweza kutofautiana na ndoa ikawa imefanya nini?
Imevunjika.
Kuisha. Lakini upande wa pili anasema ndoa ni ya milele, si ndio? Lakini ndoa hii ya milele inakuwa tena sio ya milele. Na imani kwenye 300 kama kuna 150 za Waislamu na 150 za Wakristo zimo, za madhehebu yote. Kitu kinakuja nini? Ucha Mungu haupo.
Okay, kwa hiyo moja kwa moja hapo tunaweza sasa tukasema tunaenda kwenye sababu ambazo zinapelekea ndoa hizi kuvunjika. Ziko sababu ambazo zilitajwa. Ziko sababu ambazo zilitajwa kuhusiana na ndoa hizo kuvunjika, na sababu ziko nyingi. Moja kati ya sababu hiyo ilikuwa ni kuhusiana na baadhi ya wanaume pia kutaka tendo la ndoa kinyume na maumbile, ambalo hilo pia tunaweza tukaliingiza kwenye
Ni sababu mojawapo za
tunaweza kusema ni momonyoko pia wa
Wa maadili haya.
maadili ya
maadili pia hiyo. Lakini pia sababu nyingine ambayo ilitajwa kuhusiana na sehemu za kufanyia massage
ya
ni moja kati ya sababu ambayo ilitajwa kama chanzo kimojawapo cha ndoa hizo kuvunjika. Na sababu nyingine ambayo ilitajwa ilikuwepo ni kuhusiana na gym, sehemu za gym. Wale walimu wale matrena wale wamekuwa baadhi yao wakiwashawishi mpaka wake za watu kubadili maamuzi na kufanya vitu ambavyo havitakiwi, mwisho wa siku inapelekea ndoa zinavunjika. Na sababu nyingine ambayo ilitajwa ilikuwa ni hizi ni wanaita mbio za marathon hizi, ambazo unakuta watu labda wanatoka mkoa mwingine wanaenda mkoa mwingine. Zile na zenyewe zimehesabiwa kuwa ni moja kati ya chanzo cha uvunjikaji wa hizo ndoa.
wa ndoa.
Lakini hapa sababu kubwa nahisi imekuwa kwenye maadili zaidi, ambapo pia hata mwenyewe umedokeza kuhusiana na kumcha Mungu. Watu wamekuwa hawazingatii yale ambayo wamewafundishwa kwa wakati huo. Tuanzie hapo.
Tatizo ni moja. Wanawake ni wasanii na wanaume
Ni wasanii.
Wasanii.
kwenye ndoa sasa hivi uongo ni mwingi kuliko maisha yenyewe.
Okay.
Hakuna kitu kizuri kama siku ya kwanza mnakutana. Maneno ya siku ya kwanza huwa yana muhimu zaidi kulikoni chochote. Maneno ya siku ya kwanza ndio mtu hujua huyu mtu atakuwa ni wa namna gani na huyu mtu ni wa namna gani. Siku ya kwanza mnakutana. Siku ya kwanza mnakutana, mnaanza na uongo. Wewe unamdanganya mwanamke na mwanamke anamdanganya.
Mwanaume.
Ukija kujua ulidanganywa, kati yenu mmoja atakuwa ni mkweli, mmoja atakuwa ni muongo. Hamwezi kuwa waongo wote.
Yeah.
Siku ya kwanza mmoja atakuwa ni muongo, ni mwanamke au mwanaume.
Mwanaume.
Ukija kujua nilidanganywa, mapenzi yanaanza kuishia pale.
Mfano,
Mm.
unakwenda kwa binti wa watu, umemkuta na shughuli zake, unamwambia na mimi nimeajiriwa, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, kumbe uongo.
Mm. Mm. Mm.
Ili umpate tu mtoto wa watu, pengine umemkuta na kazi yake, anaingia kwenye mahusiano bila hata kujua unafanya kazi wapi, ni usalama wa taifa au wapi.
Mm. Mm.
Unaingia naye kwenye mahusiano, pengine una rafiki yako mwingine anakusumbua, unakuja unaingia kwenye mahusiano, ulishazaa watoto, au ni yeye au ni wewe, halafu amkuambiana kwamba mimi nina watoto.
Mm. Mm. Afu amkuambia. Mm. Mm.
Tena afadhali kwa wanaume, anaweza akasema nina watoto.
Mm.
Wanawake ndio wanaoficha watoto zaidi. Atazaa kwingine hasemi.
Mm.
Ukija kumuoa ana mtoto alishazaa kwingine, hajakwambia mpaka mnafika kwenye mahusiano makubwa.
Mm.
Ukijua ana mtoto unapunguza heshima yake. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kinachoanza kuvunja ndoa ni uongo wa siku ya kwanza.
Mm.
Humu mjini sasa hivi mtu anaweza kuja ametoka mikoani, anataka kuoa, akampata msichana wa watu, anampata shangazi.
Mm.
Mimi mwenyewe nishawahi kuwa shangazi wa mchongo wa kwenda kusimamia harusi ya mtu, mimi shangazi.
Eh. Ah ah. Eh.
Sio moja wala mbili.
Mm. Mm.
Wabandia.
Shangazi.
Mm.
Shangazi hayupo, si mjini hapa, unataka kuoa.
Eh.
Ushamtafuta mzee unakaa naye jirani, au ni mzee wa kanisa, au ni vipi, anaenda kulipia mahari kama babako mzazi.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Unachukua mimi kama mama yako mzazi au shangazi, nasimamia ndoa.
Mm.
Ndoa inapita vizuri tu. Kumbe maskini ya Mungu si wazazi wako.
Mm.
Na sheria wanatakiwa wazazi wakutane kabla ya mambo yote, wasije kukutana ukumbini.
Mm. Mm.
Lakini saa hizi utaona ni rahisi, wazazi wanaitwa kutoka mkoani, wanakuja kuwaona wazazi wenzao kwenye ukumbi,
Kwenye ukumbi.
kitu ambacho tunavunja maadili.
Mm.
Sijui umenielewa?
Wazazi inabidi wajuane kabla.
Wazazi wanatakiwa wajuane kabla ya, ili kunakotokea tofauti hawa wazazi wakutane kabla ya kwenda kanisani, kabla ya kwenda kwa mshenga, kabla ya yote. Watoto wetu wana shida moja, mbili, tatu.
Mm.
Wewe huna wazazi, umenipata mimi wakati wa muda, mimi niko shamba, sie mzazi wako.
Mm.
Unafikiri nitakuwa na uchungu zaidi kuliko mzazi wako?
Hapana.
Umemtafuta mama mjini anayejipamba, ndo mama yako mzazi. Siku nikimwona mama yako wa kijijini sikuelewi,
Mm.
nasema uongo.
Kweli
Kingine, majukumu.
majukumu.
Wapo wa baba wanaojitambua, tena wengi tu, na wako wa baba hawajitambui kabisa.
Mm.
Ada ya shule anamwachia mkewe ili mradi ana kazi.
Mm.
Ukimwambia mtoto ada, anakwambia nenda kwa mama yako. Sijui madaftari, nenda kwa mama yako.
Mm.
Sijui nini, nenda kwa mama yako. Hivi huyu mtoto, huyu mama atakaa nawe kama mzigo? Kisa mlikuwa na ndoa kanisani?
Haiwezekani.
Ha?
Haiwezekani. Ni ngumu.
Kina baba wengi wanakimbia majukumu jamani. Sasa mtu anaona ya nini? Mzigo. Ngoja niondoke.
Mm.
Haya. Umemkuta mtu labda ana biashara yake. Amekushirikisha nawe kwenye biashara yake.
Mm.
Badala ya kuendesha biashara vizuri, kumbe wewe una bustani yako. Pesa ya mkeo ndio unalisha bustani.
Mm.
Hivi nani atakubalia?
Hamna atakayekubali.
Hakuna atakayekubali.
Eh.
Haya. Wanawake. Mwanamke ukipata mke mwema umshukuru Mungu.
Mm.
Wanawake wengi ni waongo. Mwanamke muongo na msanii, hata ukaa naye mpaka uzeeni ni msanii tu.
Mm.
Huwa ibadiliki tabia.
Habadiliki. Yaani bora usikie mlima Kilimanjaro umekuja kidogo kidogo.
Eh.
Ukisikia uko Tanga kubali. Kuliko mtu akiwa msanii. Shida.
Tabia inakuwa
Eh.
Yaani tabia inakuwa mpaka anazeeka nayo, anakufa nayo.
mpaka anazeeka nayo.
Yaani kile ni kilema.
Mm.
Mwanamke msanii ukimpata akiwa ni mkeo ni kilema chako.
Mm.
Ujue hakitobadilika.
Ukubaliana na hilo.
Ukubaliane na hali. Kwa sababu huyu ni muongo kuanzia siku ya kwanza mpaka anakufa. Hajawahi kusema kweli. Ulimwamini, unamzoea mpaka unamwacha kama alivyo. Lakini unajua ni msanii.
Mm.
Huyu ni msanii mpaka kwa watoto wake atakuwa msanii. Sasa kutokana na misingi, kwanza turudi kwa Mungu. Wanaume wameamrishwa kuwatunza wanawake. Wanaume wanakataa majukumu yao ya kuwatunza wanawake.
Anataka kutunzwa.
Wanataka kutunzwa. Hivi mtu mzima kama mimi hapa nilipo na miaka yangu 64, mimi hapa nilipo, niseme wewe nakuita baby, kweli unamuona ni maadili?
Sio maadili, sio maadili.
Sio laana hiyo?
Sio maadili.
Lakini wengine wanaona sawa.
Hapana. Ndio wale tunasema sasa mmomonyoko wa maadili.
Maadili.
Mimi mume wangu alionioa alinizidi miaka 22. Nilimuita mume wangu mpaka anakufa. Na alinitunza vizuri. Si ndio?
Ndio.
Maana kama singetunzwa nisingekuwa nipo hivi leo. Umri umeenda.
Yeah.
Lakini mwanaume ana uwezo wa kuoa mwanamke wa jika lolote. Hii Beijing naona aloipokea alipokea vizuri, sisi tunaitafsiri vibaya. Beijing. Maana Mama Sofia Kawawa kafa na mme wake. Mama Maria Nyerere kafa na mme wake. Fatuma Karume kafa na mme wake. Lakini hapa Mama Samia na mme wake. Tena anamheshimu vizuri tu.
Ndio.
Wa viongozi wengi wanaoheshimu waume zao. Lakini mabregedia wanaume zao wanaheshimu waume zao. Lakini huyu shetani alokuja hapa katikati na simu kuchangia, jamani. Simu ndo shetani wa kwanza.
Zimekuwa rahisi.
Simu Chanzo kikubwa.
ndio chanzo kikubwa.
Ila uaminifu hakuna. Kwenye ndoa nyingi uaminifu hakuna.
Hakuna.
Wanaume sio waaminifu na wanawake
Sio waaminifu.
Sio waaminifu.
sio waaminifu.
Sawa, mtazamaji wa Top Morning Power, unaendelea kutazama kipindi hiki mpaka saa 3 kamili ya asubuhi. Tuko na mama yetu hapa Rehema Kibamba, mmoja kati ya walimu kipia somo kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa. Kikubwa tunachokizungumzia hapa ni kutokea kwenye ile ripoti ambayo ilitolewa kuhusiana na ndoa 300 kwa mwezi mmoja Dar es Salaam zinakuwa zinavunjika. Kwa hiyo hapa tunataka kufahamu sababu mbalimbali, lakini pia ikiwa tumesimamia hasa kwenye sababu kubwa ambayo inaonekana kuwa ni mmomonyoko wa maadili. Sasa liko swali au yako maswali ambayo yaliibuka baadaye kuhusiana na ripoti hiyo. Je, kati ya mwanaume na mwanamke nani chanzo kikubwa kinachopelekea ndoa hizo kuvunjika?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Umezungumza vizuri sana. Mwanaume ndio kichwa cha familia. Mwanaume unapokuwa hauko stable, nyumba yako lazima ifanye nini?
Itetereke.
Itetereke. Chukulia mfano mfupi tu. Saa hizi kuna kina mama wanauza mihogo na nini? Na karanga.
Na karanga ya.
Wale kina mama ukitoka kwenye kitchen party mpaka saa 5 unawakuta wako nje. Wamemwona, wamerudi nyumbani kwa saa ngapi?
Siku sana.
Usiku mno.
Kama kweli wanatunzwa wale kina mama, sijui kama wote wanaume. Sidhani. Kama mtu unamtunza kweli anaweza akawa hana maadili. Japo wako wanawake ambao nao ni wavunja ndoa. Ndio hao wanawake wasanii nilosema. Wanawake wasiotosheka, wanawake wasiokuwa na shukurani. Maana yake kuna mwanamke unaweza ukamfanyia jema na shukurani hana. Ukimpata mwanamke asiokuwa na shukurani ni hatari zaidi. Ila nataka kusema kina baba mnawachia majukumu wanawake kwa sababu gani? Mfano, wapi mnakopotezana? Wewe ni mwanaume mzuri, umetoa ada, unanunua chakula, unafanya kila. Lakini hata watoto wako unawapoteza. Niulize kwa nini? Ukiwa na pesa unampa mkeo, kalipe ada. Shule anaonekana mkeo. Madaftari, chukua hela kwa mama. Mama umempa hela. Mama anatoa hela mkononi wapi? Mkononi kwake kumpa mtoto.
Kwamba
Wapi mnapokosa sasa, mnapopotezana kati ya nyie na familia zenu? Baba anatakiwa siku moja moja ampe mtoto ada mwenyewe mtoto wake, sio akalipe pesa hii nimempa mama yako ya ada yako, mtoto aone.
Pesa hii hapa mama yako anaenda kununulia nguo. Mtoto aone kwamba baba alikuwa anafanya nini?
Analipa.
Anatoa pesa kumpa mama. Mama msanii, siku mkiwa na matatizo anasema kwani alikuwa na watunzeni?
Na ukiangalia unaona ni kweli kwa sababu hela nyingi alikuwa anatoa.
Mimi ndo nilikuwa natoa pesa zangu, si unaona nilikuwa nafanya hichi?
Mm.
Nilikuwa nafanya hichi. Kumbe baba anawajibika kwenye kila kitu. Ila kwa sababu wewe unampa mkeo, mtoto haoni, mtoto anajua mama ndo anafanya nini?
Anatoa.
Anatoa.
Sasa mshauri, tunaposema mwanaume na mwanamke ni mwili mmoja, mi naamini pale ambapo labda mwanaume atakuwa amesahau majukumu yake, kuna sababu hata mwanamke pia kumkumbusha, kwa sababu wamekuwa ni kitu kimoja. Kwa maana hiyo, hata mwanaume akiona kwamba mke wangu hapa hapiti katika njia sahihi, pia naye ana muda wa kumweka chini mke wake na kuweza kumwambia kwamba hapa ni sehemu sahihi upite. Kwani kuna shida huyu mwanamke akiona mwanaume yuko tofauti na yeye, kuweza kumrekebisha au kukaa pamoja, kuweza kuweka mambo yaende sawa.
Shida hakuna. Isipokuwa nimesema hivi, ndoa zimejaa usanii na uongo.
Mm.
Ndoa zimejaa na
Usanii na uongo.
Usanii na uongo.
uongo. Tumekiuka maadili ya Mwenyezi Mungu. Lazima hii ni bakora tunapigwa fimbo.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapokwenda kinyume na Mungu lazima upate fimbo. Mwanamke muongo, mwanaume muongo. Nani amemwanza mwenzie uongo? Huyu mmoja akigundua huyu bwana alikuwa ananidanganya au bibi alikuwa ananidanganya, mapenzi mle ndani anakuwa
Hakuna.
Ameisha.
hakuna. Mmezungumzia swala la mwanaume sijui nani, gym, massage.
Ndio.
Eh.
Hivi ni kazi za mwanamke mwenye maadili. Mwanamke mwenye maadili hawezi mume wake akaamka hajamsalimia.
Mm. Mm. Okay.
Mwanamke mwenye maadili hawezi mume wake kwenda kazini hajaonja kitu.
Mm.
Mwanamke mwenye maadili atakuwa anafanya vitu vyote vya mume wake.
Yeah.
Sasa maadili yanapokuwa hayapo ni wapi?
Mm.
Mmetoka chuo, mmekutana chuo, labda shule ya sekondari, mmekuwa marafiki, shule ya msingi, marafiki mpaka mnakwenda chuo, au mmekutana tu chuo, kila mtu amjui mwenzie.
Mm. Mm.
Mara moja imekuwa wapenzi, mara moja imekuwa ndoa.
Ndoa za chapchapu hizo.
Ndoa, watu wanachanga, wazazi wamekuja, wafanya kila kitu na ndoa. Lakini ni ndoa ambazo hamjawahi hata kuchunguzana. Nyewe nasema siku hizi unakaa naye, unazaa naye watoto, mnachunguzana huko.
Na wazazi nao wanachanga tu. Hawana muda wa kuuliza.
Sasa wewe umeshamwambia mimi niki glasi ya maji nikinywa maji namuona huyu binti, ukiacha ukiniambia hafai huyu binti nitakufa, mimi sina kusikiliza.
Kwenye glasi ya.
Janga la nani? Japo la wote, kwa sababu mke ni mke wa familia.
Mm.
Mke mwema ni wa familia, ni
Mm.
Familia ya.
mke anayemjua kuna mama mkwe, anayejua kuna ndugu na jamaa.
Kwa hiyo mshauri, kuna kitu hapo umekizungumza na ndugu yangu pale tulishawahi kuzungumza. Kwa hiyo iko haja pia kwa baadhi ya wanandoa kufahamu baadhi ya vitu ambavyo labda kwa wakati mwingine waume zao walikuwa wanazihitaji hizo huduma, wanaenda kuzipata nje au zile sehemu maalum ambazo zimewekwa, kwa mfano kama tulivyozungumzia massage, ambazo pia mwanandoa anaweza akazifanya akiwa yuko nyumbani.
Sikiliza nikwambie, walimu bado tupo.
Mm.
Hata ukimleta mkeo kwangu nitajua jinsi gani ya kumfundisha.
Ya kumfundisha.
Mm.
Okay.
Tamaa za wanaume hazikosi,
Mm.
lakini basi awe ni mwanaume anayejua kurudi nyumbani.
Mm.
Sio kurudi usiku kila siku.
Ha? Mwanaume anayejua kurudi nyumbani
Mm.
atapotea, lakini atarudi nyumbani. Wako wanaume wanaheshimu ndoa zao, lakini wametulizwa na wanawake.
Mm.
Kwa sababu unajua kitu ambacho wanawake huwa wanasahau ni pale anapokuwa kwenye mahusiano akianza kuzaa, huona watoto yule bwana wanamfurahisha zaidi kuliko huduma yake. Mwanaume hupenda kuhudumiwa hata kama una mtoto umemzaa leo.
Mm.
Anataka yale ule muda wake ule usipotee.
Mm.
Ndivyo wanaume walivyo.
Yaani watoto wanaume ni watoto wa kwanza kwenye familia zote.
Yes.
Yaani wao ndio first born.
Yeah.
Ukitaka ukikosea hapo umeyakosea maisha yako.
Okay.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Lakini sio kuzaa tu. Mtu yeyote anapenda kuheshimiwa.
Mm.
Ila wewe mwanaume utakapoanza uhuni wa vijiweni kuleta nyumbani, shida na kukuta hapo.
Oh.
Sasa wewe mwanamke umemuoa mjini, hajui pa kwenda huyu. Unafikiri atafanya nini? Na pengine atakuwa na heshima zake nzuri tu. Wewe utakutana na kiruka njia wako huko lilokwisha kushindikana, maana yake una maana yake amekubwa.
Mm.
Ukikutana nalo kurudi nyumbani kazi.
Wanafanya zaidi. Yeah.
Ukutana nalo limekubu hili, kurudi nyumbani itakuwa kazi.
Itakuwa ngumu.
Unatakiwa na mkumbushe. Hebu katafute watu ufanye vizuri. Lakini wewe utamuacha tu. Unapoteza ndoa.
Wengine huwa hawapendi kuelekezwa.
Ni kweli. Wanawake wengine wapendi kuelekezwa.
Hawapendi.
Lakini wanawake wanaojitambua ni wale wanaotafuta wapi ana kitu gani amekosa, amshirikishe.
Mm.
Ila pia na kurudi kwenye misingi ya dini.
Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Tunazunguka lakini turudi kwenye misingi ya dini. Tunafundishwa kuwaheshimu waume zetu. Ila na mkeo pia, mumeo anatakiwa pia akuheshimu.
Mm.
Ukianza matusi mkeo atakutukana zaidi, atakutukania na mama yako. Ukianza matusi tu. Wanawake hawana kaba, atakuvunjisha. Ukimheshimu atakuheshimu.
Mm.
Ila wanawake ni vyanzo vikubwa nao vya matatizo kwenye familia za watu.
Sawa. Sasa kwa wale ambao labda wanatufuatilia hivi sasa na amekuwa akifuatilia hiki ambacho tunazungumza kwa muda mrefu, suluhisho sahihi sana kwa ajili ya kuhakikisha ndoa hizi au watu wanakaa katika maadili, watu wafanye nini? Au wanandoa wafanye nini? Au ambao hawajaingia kwenye ndoa pia wajipangaje?
Watakao kuwa ambao hawajaingia kwenye ndoa wanatakiwa watafute wanandoa wema.
Mm.
Kwa sababu si una muda, hujafeli.
Mm. Mm.
Tafuta mwanamke ambaye unaona huyu naendana naye kimaadili. Kwanza upunguze uongo. Maana mwanamke akijua umemuongopea kupita, bora mwanaume. Unajua mwanaume anaweza akakuvumilia.
Yeah.
Lakini mwanamke akijua ulimuongopea kuanzia asubuhi mpaka jioni, akai nawe. Na akiwa na mshahara wake, hai imetoka hiyo.
Yeah.
Ataanza kuanza maisha mbele. Japo wanakuja kuwasumbua wenzao, kwa sababu unatoka kwenye ndoa yako unakuja kuwasumbua wenzao. Maana utakuwa mjanja huko wakati ushashindwa huko.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwanza warudi kwa Mungu, kwenye misingi ya dini.
Mm.
Dini yoyote walikotoka, warudi kwenye misingi ya dini, wajue Mungu anasema nini.
Mm.
Mungu hapendi kuachana.
Mm.
Halafu kama wamezaa wanawacha watoto kwenye hali gani? Wanaongeza machokora mjini.
Yeah.
Lakini hapo kwa kuongezea pia mshauri, tumezungumza sana uongo. Na haswa pale watu wanapoingia kwenye mahusiano ndo uongo unapoanzia hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kimoja cha kuangalia, kwa nini huyu mtu anadanganya? Kwanza wao wenyewe wamekuwa sio kila mmoja anamwamini. Mfano, mwanaume anataka kuingia kwenye mahusiano na amempenda binti wa watu, yeye hana pesa, sawa, na hana muonekano mzuri labda wa kuweza kuingia moja kwa moja kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Yule binti ana kazi yake nzuri, analipwa vizuri, huyu mwanaume mpiga debe, sawa. Sasa amempenda huyu binti, anaingia vipi hapa? Lazima aingie kwa cheni ya uongo ya kumdanganya. Ataenda atazima nguo, ataenda atazima labda pesa kwa rafiki yake, atazima gari. Kuna wengine mpaka wanazima hata magari ya watu, wanaingia kwenye mahusiano. Sasa wanapoingia kwenye mahusiano na yule mwanamke, ndipo ambapo anaanza kusoma tabia za mwanaume. Sasa kuna jamaa alishawahi kuniambia kwamba mimi nimemwoa mke wangu kwa sababu nimemdanganya, yani kwa sababu ya uongo ndio nimefanya mpaka kuingia kwenye mahusiano.
Ndio ndoa nyingi hizi zinazovunjika.
Sasa sawa, ndoa nyingi zinavunjika. Uone kwamba hata huu uongo mtu inamlazimu moja kwa moja tu adanganye, kwa sababu kutokana na maisha ambayo anaishi haya ya kawaida, kwa ndio imempelekea kwamba adanganye. Sasa wewe kama mshauri pia unawaambia nini akina dada ambapo ataonekana amependwa na mkaka ambaye hana kitu?
Je, akatae vile ambavyo kuingia kwenye mahusiano au akubali kutokana na hali ya huyu kijana ambaye anataka kuingia naye kwenye mahusiano?
Mimi ninachotaka kusema kwamba kina dada nao wasikurupuke. Unajua kinacholeta shida ni kitu hichi.
Kimoja.
Kimoja.
Kina dada wanapenda huu uongo kwa sababu wanapenda magari na majumba mazuri hali ya kwao kuyajenga. Akiambiwa mtu ana kampuni fulani ameshashauku, wanaingia kwenye tamaa zaidi, nywele zinasimama.
Nywele zimesimama na.
Kumbe huyu kakopa hela ya watu au kakopa hela ya watu kwa kipindi kile anachokutaka wewe, anakuonyesha kama yuko mambo yake sio.
Iko vizuri.
Unaingia kwenye mahusiano kumbe umeingia kwenye jiwe. Ndio maana nimesema ndoa zilizovunjika hizi 300, ndoa 290 zilianza na uongo. Ndoa ya kweli, mtoto binti wa watu mnajuana vizuri, amekwenda kwa wazazi wake, wazazi wako wametambuana. Hii ndoa haiwezi kufa. Hii ndoa ni ndoa. Kuna ndoa zenye thamani. Hawa watu walitambuana mapema. Ndio maana nasema kabla ya kwenda kwa shehe, kabla ya kwenda kwa mchungaji na padri, kwanza wazazi wanatambuana. Halafu kuna kitu kimoja kinavunja ndoa sana. Kina mama ndio wanaovunja ndoa za watoto wao kupita maelezo.
Ndio.
Sisi
Wakwe.
wako kuona mwanangu ana mshahara mkubwa, mumeo ana mshahara mdogo, anashindwa kujua maisha anapanga Mungu. Watu wanaweza kuanza chini wakaibuka
Wanapanda juu.
Juu.
wakawa juu, lakini sisi tunaangalia hapa kina mama wengi, ila kina mama wale wakiwa wanapendana, kushauriana, ndoa za watoto wao zinakaa, kwa sababu huna mahala pa kupeleka kesi yako.
Yeah.
Ukipeleka kesi yako atakwambia rudi kwa mumeo ukakae. Wazazi wenye sheria, rudi kwa mumeo ukakae, sitaki matatizo. Ila sasa kama ulimtishia upanga, mtoto wangu simrudishi, kwa sababu saizi wanauana sana mama.
Hapo umeniwahi, nataka nikuulize hivi hivi.
Yeah, kweli.
Umenielewa? Oh, wivu wa kimapenzi hakuna nani mwenye haki ya kumtoa roho mwenzie, ni kutokumwogopa Mungu. Unamuua mwenzio kwa sababu gani?
Yeah.
Umenielewa? Sasa hivi vifo vimekuwa na wanaouana sana ni wababa wenye tegemezi. Ah, wewe unaosema wewe waongo. Kwa sababu kamchukua mtoto wa watu kwa uongo. Kamchukua mtoto wa watu kwa uongo. Mtoto wa watu ana kazi nzuri, mtoto wa watu ana biashara nzuri. Umeingia wewe kwenye mahusiano, umemdanganya, mtoto wa watu kakubali. Sasa uongo wako unafika mwisho, maanake uongo lazima ufike mwisho. Nasema uongo.
Kweli.
Uongo lazima una mwisho. Akikujua hakutaki. Umempotezea muda. Anaona bora abaki alivyokuwa. Wewe sasa unaona nitakula wapi PDG, nitafanyaje, nitaonekana muonekano gani? Na gari la mkeo ndo unatembelea. Inabidi ufanye nini? Umpige risasi afe. Baba unalala ndani mpaka saa 5, mkeo kaamka saa 11 asubuhi. Unaona ni maana hiyo?
Yeah, so sawa.
Baba ununuliwe mkate, baba uachiwe hela ya meza.
Wewe umekaa.
Baba matatizo.
Wakati mwingine unakuta hana kazi, hana pesa baba.
Nani? Mungu hampendi mwanaume ambaye hafanyi kazi. Kwa sababu mwanaume kazi, mwanamke malezi. Wewe unataka mshahara mkeo ndio upange bajeti?
Tunasaidiana. Maisha ni kusaidiana.
Sio kwa staili hiyo. Lete chako tuweke mezani.
Kwa hiyo baba asisaidiwe na mwanamke.
Hapana, sijasema hilo. Mbona baba wengi tu humu? Mababa wengi wanasaidiwa na wanawake. Wanawake ukimtumia vizuri mwanamke ni mwema sana. Ila akiona wewe michepuko imekuzidi kwenye pesa yake hakubali. Yupo mtu mmoja aliyoko kwenye biashara na mkewe. Miezi 4 alikuwa amechukua milioni 10. Zimeenda wapi hajui.
Sio, umenielewa?
Mm.
Zimekwenda wapi?
Haijulikani.
Hajulikani. Hivyo wewe lile duka umelikuta na labda amekopa hivi kweli milioni 10 kwa miezi 4, ukikaa si umefilisika? Kama sio rombani nini?
Kabisa.
Ina maana wewe humpendi yule mwanamke wala hupendi maendeleo, ulipenda pesa zake.
Mm.
Nasema uongo?
Yeah.
Kweli kweli.
Kitu kingine,
Shauri, tumeona kuna baadhi ya ndoa nyingi pia huwa zinavunjika, naweza kusema pale ambapo wanandoa hawa labda familia zao zinakuwa na shida, mwanaume unakuta analazimisha pesa ya mwanamke labda isaidie upande wake, kwa sababu tu ye mwanaume huwa anasaidia upande wa mwanamke, na hii kitu kumekuwa imetokea mara kwa mara, na sasa sijui kwamba kuna ulazima wowote kama mwanaume huwa anasaidia upande wa mwanamke na mwanamke pia asaidie upande wa mwanaume.
mwanamke ana uwezo wa kusaidia upande wa mwanamke
Mm.
endapo mwanaume atakuwa anamheshimu mwanamke,
Okay.
kwa sababu tunakokuja kukosea ni wapi?
Mm.
Mahusiano kati ya wazazi, kati ya mkwe na mkwe wake
Mm.
Mm.
yanakuwa hayapo.
Okay.
Kunapokuwa hakuna mahusiano, unaweza ukayaanza wewe mke kuolewa, umekutoka na romba yako huko ulikotoka, ukaja kuvuruga familia ya watu. Kwenye kusaidia, kama mwanamke ana kipato pia anaweza kusaidia. Mimi napewa na wakwe zangu, mimi hapa nilipo wakwe zangu wananipa, mimi hapa wakwe zangu wananipa, wakipata wananipa, mama shika hela ya vocha, wananipa.
Mm. Mm.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ila wako wenzangu hawapati na wala mahusiano hawana. Ila na mabinti akishajiona kwamba yeye ni superstar, huwa anaweza kudharau familia ya mume wake mpaka chini.
Mm. Yes. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Familia ya mume wake yote akashindwa kujua yule mama wa kijijini ndo aliozaa mwanamke mzuri wa mwanaume mzuri wa mjini.
Yes. Mm. Mm. Sure.
Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kupewa balance, kama mwanamke ana kipato anaweza kuwasaidia wazazi, ndugu wa mume. Sio kwamba siwasaidie, asaidiwe yeye tu na huku na yeye ana mshahara.
Mm.
Ah, bwana, kila mtu asaidie upande wake.
Haiwezekani.
Kama akusaidia yeye, kama hapandi wazazi wa mume wake, na yeye wazazi wake wasisaidiwe.
So nakuta mwingine ana kipato kidogo, mwingine kikubwa. Yule labda anasaidia familia yake.
Naomba unielewe, mwanamke anayetaka kumsaidia mtu haangalii kipato chake, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kukuambia wewe lolote ukafanya. Mfano, anasema hivi, Christmas imefika, unaonaje sawa wazazi tuwanunulie nguo?
Mm.
Hivyo utashindwa kuwanunulia nguo wazazi wote nani wa pande zote mbili, na yeye kakwambia tuwanunulie wazazi, utatoa pesa
Nanunua
Inawezekana.
ha?
Inawezekana.
Asiwanunulie wazazi wako?
Ah, inawezekana kununua.
Aha.
Eh.
Akishasema tuwanunulie wazazi, na mzazi wake atapata na wakwako
Mm. Atapata.
atapata.
atapata. Ila sasa huyu akiwa mbinafsi, panapojia shida ni ubinafsi, hamtaki mkwe wake. Tunaoathirika ni sisi tuliozaa watoto wa kiume.
Yeah. Mm.
Sisi tuliozaa watoto wa kiume ndio tunaoathirika. Waliozaa watoto wa kike wanapeta, kwa sababu mtoto wa kike vyovyote atakavyokuwa atataka mama yake asaidiwe.
Mm.
Hata mkwe wake asiposaidiwa haangalii. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Mm.
Lakini kusaidia, kama binti ana kipato, kumsaidia mume wake kuna dhambi gani? Wale wote si wazazi?
Ndio.
Yeah.
Japo mama yake atapata kikubwa zaidi, lakini wewe utakuwa umeambulia kuliko ni kukosa moja kwa moja. Unamuona kabisa mkwao ana uwezo, hata shilingi 50,000 hakupi. Si roho mbaya hiyo?
Yeah.
Ela sawa, bado tunaendelea na Top Morning Power hapa. Tuko na mama yetu Rehema Kibamba.
Mm.
Yeye ni mwalimu mtaalam pia mshauri kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa kwa ujumla. Na tukiwa tunaelekea kuhitimisha hivi sasa pia katika mazungumzo yetu haya, bado tunahitaji pia kufahamu Mi bado nataka kufahamu, kuendelea kujipanga ili hizi ndoa zisiendelee kuvunjika, ili ndoa zisiendelee kuvunjika kwa wale bado ambao hatujaingia kwenye ndoa, lakini kwa wale ambao wako kwenye ndoa, ili ndoa zao ziendelee kushikiliwa kweli kweli na ziendelee kudumu milele.
Fahamu.
Nini cha kufanya kwa nyakati hivi sasa hivi? Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinafanya hizo ndoa zivunjike. Tukitaja moja hapo ikiwa masuala mazima ya teknolojia huko ukigusa kwenye simu sana. Sasa nataka nini, yani nini hasa tukifanye kizazi hiki ili haya mambo yasitishwe au yasitokee kabisa?
Kwenye wamesema watu kwenye massage. Si, watu wanaume wengi hawaendi gym. Wengi tu hawaendi gym.
Wachache.
Wachache ndio wanaokwenda gym wanaojitambua. Ushikashika na wakina dada, wengi hawaendi gym. Kina dada kwanza tujirekebishe. Sijui umenielewa? Kwanza kina mama tunatakiwa kujirekebisha. Kwa sababu najua hakuna mwanaume atakayekubali uwe na mdomo kupita maelezo unamtukana na kukubalia. Hakuna.
Yeah, right.
Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Wanaume wengi hawana midomo. Wenye midomo ni wanawake.
Yeah.
Yaani unakuwa mtu ana maneno machafu. Anamtukana mpaka mzazi wako. Wengi wao ni wanawake. Turudi kwanza kwenye misingi ya Mungu. Cha kwanza. Cha pili, wanawake wengi na washauri simu jamani.
Simu
Simu shetani wa kwanza katika maisha. Simu ukitumia vizuri itakaa vizuri. Simu ukitumia vibaya
takuharibia.
itakuharibia. Kwa sababu hapo simu yako unamsevu Mama Grace Zoa Zoa, kumbe siye maskini, ni kidumu chako.
Ili akiona asistuke.
Aya kiana sisi tuko na sasa ana.
Anajaribu.
Nini?
Halafu kingine saa hizi watoto wa kike hawajui kupika. Na mwanaume anapenda kupikiwa.
Ya.
Anapenda kupikiwa, anapenda kutengewa, anapenda akae chakula unamwangalia. Umenielewa?
Ndio.
Lakini watoto wa leo hawana muda. Na kina mama malezi yameshatushinda.
Maliza kupika bize na simu.
Kwa siku hizi hamna mazungumzo ya mtu na mume wake.
Au series.
Au yuko busy na series anaangalia.
Mtu na mume wake.
Yeah.
Siku hizi hamna mazungumzo.
Kama kaka na dada. Busy.
Ifika mmelala. Hakuna wa kumchekesha mwenzi. Umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Simu. Simu, uongo uko kwenye simu.
Umbea wote uko huko.
Kwenye simu. Ni kitu kizuri. Teknolojia imekuwa, kinatuletea mambo mengi, lakini nawashauri kina mama, ukimwona mmeo kaja, ile ndo simu ya kwanza kwenye nyumba yako, iache.
Ukimwona?
Mumeo karudi nyumbani, ile ndo simu namba 1.
Okay.
Mwache arudi nyumbani.
Wakati mwingine hawana mapya.
Kwenye nini?
Hawa kwenye kumfanya mpaka iwe simu namba 1 yeye mwanaume.
Simu namba moja.
Yaani huwezi, yaani huwezi kumtoa pale afu kumleta kwako ile wewe iwe simu ya kwanza sasa. Yaani kuhendo mwanaume kumuhendo sasa ni kumpa.
Ndio maana nimesema hivi, mumeo akirudi nyumbani, na shauri ndio hiyo simu.
Simu namba moja.
Namba 1 jamani.
Umenielewa? Mume akirudi nyumbani, simu yako namba 1 imerudi, itumie simu namba 1.
Itumie.
Kama unataka kuchati, kama unataka kupiga,
Kama watakuchati, kama watakufanyaje, kama watakufanyaje, simu namba 1.
Wewe.
ni mumeo.
Na simu pia iwe tayari.
Hata kama iko
Kuchezewa.
Sasa huyu atakuwa gume gume, atakuwa gume gume. Sema kitu ninachoshauri ni kwamba kina mama tunapoteza waume. Walisema mwanamke mpumbavu
Vunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake.
Anaivunja ndoa yake kwa mikono yake.
na mwanaume mpumbavu pia anaivunja ndoa
Kwa mikono yake.
Kwa mikono yake.
Turudi kwenye misingi ya Mungu, Utafanikiwa.
Asante sana mshauri Mama Rehema Kibamba ambaye tumekuwa naye hapa kwa muda wote huo kwenye Top Morning Power. Bila shaka umesikia kile ambacho amezungumza, ametoa ushauri mzuri sana, lakini pia yote ambayo amewafundisha yana maana kwa ajili ya kujenga kizazi kizuri, kizazi chenye maadili cha baadaye, lakini pia kujenga ndoa ambazo ziko salama siku zote, ndoa ambazo zitaepukana na matukio yale ambayo yanatokana na labda migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa hiki ambacho umekisikia kutoka kwake kitakuwa kimekujenga kwa namna moja au nyingine. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kwa wakati wote kwenye Top Morning Power kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka hivi sasa ambapo tunaenda kuhitimisha. Mama, kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa, umesema pia wewe ni unaitaga nani?
Somo
Somo. Kuna yule ambaye labda akawa anakuhitaji kwa ajili ya kuwa somo wake, unaweza ukamtajia namba za simu pia.
0655 57 76 18. Napatikana Airport Karakata, Dar es Salaam.
Okay, rudie tena hiyo namba ya simu.
0655 57 76 18. Napatikana Airport, Dar es Salaam.
Sawa. Sindano la lolote.
Oh, lolote sina. Hapa kila kitu nimekielewa. Kwa hiyo na mtazamaji pia atakuwa anafahamu, atakuwa ameelewa. Kwa hiyo jukumu ni lake tu kubadilika basi.
Uko tayari kuwa simu?
Hapo kwenye simu sasa niko tayari.
Tunakushukuru sana mtazamaji. Tukutane tena kesho muda na saa kama huu wa leo kwenye Top Morning Power.
Yeah.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.